Mambo vipi watu wangu nguvu, kwa mara nyingine tena hapa kwa Mjenzi wa Nyumba nimeweza kurudishia kitu ambacho nishawahi kiposti siku za huko nyuma, na kwa mara nyingine tena nimekiposti kwa sababu wengi wameniuliza hiyo nyumba ina kosti kiasi gani, na mimi ninajibu tena, sizungumzi masuala ya pesa kiasi gani inatumia, kwa sababu material tofautiana sehemu moja na sehemu nyingine. Kwa maana hiyo ninakuletea material yote yatakayotumika kuanzia ujenzi wa msingi hadi paa, na posti siunganishi picha nyingine ya aina yote isiyohusiana na hiyo ramani. Kwa hiyo tuiona ramani mwanzo mwisho, hizo picha za hiyo nyumba. Sasa basi nianze kuambia kwanza kitu kimoja. Hii ramani ina vyumba vitatu vya kulala. Katika vyumba vitatu, kimoja ni master bedroom, alafu kuna vyumba viwili vya kawaida vya kulala, bedroom za kawaida. Kuna sebule moja, kuna dining moja, kuna jiko moja, kuna store, kuna public toilet. Hakuna bafu ya public, kuna choo cha public, hakuna bafu ya public. Kwa maana hiyo hicho choo cha public ndicho kitakachotumika kama bafu pia. Hivyo pia mna korido moja, mna veranda mbili. Veranda ya kwanza ni ile ya mbele ya nyumba ya kuingilia sebuleni, na veranda ya pili ni ile ya nyuma ya nyumba ya kuingilia jikoni. Sasa basi, mpaka hapo nadhani nakuwa unanielewa. Pia niongeze kitu kingine. Nyumba hii ina ukubwa wa kawaida. Nyumba hii ina urefu wa mita 13.2 na upana wa mita 11.9. Inatumia eneo la square mita 150. Ni vizuri zaidi ukiwa una kiwanja cha kuanzia mita 20 kwa 20, kwa sababu nyumba utakapoijenga utabakiwa na eneo kubwa, hata kama na usafiri unakuwa na eneo kubwa la kupaki magari. Lakini hata kama una kiwanja kinachoanzia mita 15 na 15 na kuendelea, hii nyumba inaweza kukaa, ila utabakiwa na eneo dogo kwa ajili ya matumizi mengine. Sasa basi, hayo material nataka kukwambia ni yapi? Nisikilize kwa makini ili usiniulize tena kwa mara nyingine inatumia tofali ngapi, inatumia bati ngapi. Majibu yako hapa. Block za kujengea msingi. Nisikilize, mahitaji ya ujenzi kuanzia msingi hadi paa. Block za kujengea msingi, kama utajenga kozi 7 za msingi, utatumia block 1365. 2. Block za kujengea ukuta kuanzia kozi ya kwanza hadi geblo pamoja na zile za kutungilia ni block 2515. Jumla ya block zote ni 3880. Vizuri basi, uweke na tofali za emergency hapo. Kwa hiyo kama unanunua, nunua tofali 4000, lazima uwepo nazo na za emergency, lolote linaweza kutokea kwenye ujenzi. Ujenzi wa msingi unatumia sementi mifuko 36 kwa kipimo cha ndoo ndogo 18 kwa mfuko mmoja. Ujenzi wa kuta hadi kutungilia na geblo utatumia sementi mifuko 38 kwa kipimo cha 18 kwa mfuko mmoja. Ground beam inatumia nondo 26 za milimita 12 kama utasuka nondo 3, na kama utasuka nondo 4 utatumia rora 34 za nondo. Beam ya juu, nguzo na haka slab kambele inatumia nondo rola 36 za milimita 12. Kuseti kamba msingi. Kuseti kamba msingi hapa sasa utatumia mbao 25 ikiwa mbao zina urefu wa futi 12, na hizi mbao ni zile za 2x2 kwa ajili ya kutengenezea profile, lakini maeneo mengine watumii profile, wanatumia mambo. Kwa hiyo unaweza kuzitumia hizo mbao kama mambo. Pia sio lazima ununue mbao, ikiwa sehemu zenu mnatumia tu mambo, unaweza kukata tu miti na kupigilia hizo mambo. Angalia mazingira yako uliopo. Kama kamba za manila zinahitajika zile bunda 5, mbao za ground beam, nguzo, beam na slabu za 110 au 180 ziwe 100 ikiwa mbao zina urefu wa futi 12. Sasa haijalishi, kuna maeneo mengine mbao wanakodisha na kuna maeneo mengine mpaka ununue. Kwa hiyo zinazotakiwa ni mbao 100 ikiwa umekodi au umenunua. Hizi zitatumika kupigilia ground beam kwenye msingi. Kwenye msingi pia utazifumua, utakuja kutengeneza kwenye nguzo. Pia hizo hizo zinaweza kuja kufanya kazi kwenye beam la juu, kwenye mkanda wa juu, wengi tumezoea kuita renta. Mchanga wa kujengea jengo lote na kuchanganyia kwenye zege kwa ujumla ni mita cubic 24, ni sawa na lori 4 za mita cubic 6. Kokoto kwa ajili ya zege ni mita cubic 12, ni sawa Na lori mbili. Na hii zaidi ni kwa wale wanaopiga mpaka ground beam, mpaka mkanda. Kwa wale wa mikoani ambao hawatumii nani ground beam, kwa hiyo kuna vitu vingi vitapungua ikiwemo nondo, kama nondo zaidi ya 30 zitapungua, pia michanga itapungua, zege, kokoto itapungua, simenti zitapungua kwa wa mikoani. Lakini kwa wale wanaojenga ukanda huu wa Dar na maeneo ya jirani, hivyo lazima vihusike. Binding wire kilo 7. Sementi ya zege kwa ujumla ni mifuko 26 ukitumia kipimo cha mchanga wa ndoo ndogo 9 na kokoto ndoo ndogo 18 kwa mfuko mmoja. Hii ni kwa ajili ya ground beam pamoja na beam ya juu ikiwa unapiga mpaka ground beam. Kama maeneo yako hamtumii ground beam, basi kila kitu kinapungua. Mbao za 16 ziwe 18 kwa ajili ya sahani. Mbao za kenchi 2x4 ziwe 200 ikiwa mbao ni futi 12. Umbali kati ya kenchi hadi kenchi ni sentimita 120 ambao ni sawa na futi 4. Mbao za papi 2x3 zinazotakiwa hapo ni mbao 150 ikiwa mbao ni na urefu wa futi 12. Umbali kati ya papi hadi papi hutegemeana na aina ya bata, lakini kawaida watu tunaweka kati ya sentimita 90 yani futi 3 mpaka futi 4. Mbao za fascia board zinatakiwa yani 180 au 110 zinatakiwa ziwe 16 ikiwa mbao zina urefu wa futi 12.
Stop it.
Hivyo yani pia vile vile
Urusi ya kwake mwenyewe kukasirika.
koa waya ringi zinatakiwa zile koa ringi 10. Misumari ya inchi 4 kwa ajili ya papi zinatakiwa kilo 27. Misumari ya inchi 5 kwa ajili ya kenchi kilo 40. Misumari ya bati kilogramu 30. Misumari ya inchi 2.5 kwa ajili ya kupigilia mbao za fascia board ni kilo 2. Bati za futi 10 pisi 144 inawezeka jengo lote. Mirunda 20. Alafu kuwa kuna vitu ambavyo vinaingia kwenye matumizi, hivi vitategemeana na idadi ya watu. Kwa mfano kuna ndoo, spedi au makalai, hivi inategemeana na idadi ya mafundi. Kuna sururu au jembe, hivi mara nyingi inategemea na aina ya ardhi. Ardhi kama ni ngumu au laini itakuamulia ununue spedi au jembe. Pia kuna misumari ya inchi 4, hii ni kwa ajili ya kupiga box la zege, ni kilo 40 ambalo litaweza kutumika kwenye ground beam, litatumika kwenye nguzo, kwenye slabu pia mpaka kwenye beam la juu ambayo tumezoea kuita renta. Zinatosha kabisa. Kwa muhimu, makadirio ya material yote yametolewa kwenye ramani ya floor plan pamoja na section pamoja na picha za 3 dimension. Kwa kawaida asilimia 95 ya mahesabu ya material kwenye ujenzi huwa ni makadirio. Kwa hiyo huwa ni jambo la kawaida material kuzidi kidogo au material kufeli kidogo. Hii inamhusu engineer yeyote duniani. Kwa hiyo kama wewe nilikupatia mahesabu, endapo kaona kuna sehemu ya feli kidogo au ilizidi kidogo, basi ni kawaida, kwa sababu sisi tunatumia zaidi makadirio na hatuna mahesabu ya 100% kwenye hii kazi. Kwa hiyo lazima uhakikishe kila kitu unakizingatia kwa mujibu wa maelezo yale yanayokuwa nimeyatoa na sio vinginevyo. Ukienda tofauti na maana hata mahesabu yataenda tofauti. Kwa hiyo lazima uzingatie kile kitu au vile vipimo, na ikiwa kuna vipimo ambavyo havielewi, basi huwa ni muhimu kuwasiliana ili tuweze kushauriana au kueleweshana. Hivyo tu. Karibu sana na asante sana kwa kunisikiliza.
Kwa ajili ya mambo yao
Uwe na majukumu mema. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora.
Kumpa.
Shukran.